Usuhuba kati ya Rais William Ruto na viongozi wa kidini ulianza rasmi kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2022.
Nairobi hamjambo.
Ila kwa rais mwenyewe ni uhusiano ambao umekuwepo kwa miaka na dahari.
Katika safari yangu tatembea na wewe.
Wakati akiwa naibu wa rais alihudhuria ibada za Jumapili maeneo mbalimbali, si tu ndani kwa ndani, bali pia alipopata fursa ya kuwa nje ya mipaka ya Kenya. Na kama wasemavyo, mgeni njoo mwenyeji apone, kila alipotua kanisani alitia tabasamu nyusoni mwa viongozi na waumini wa makanisa hayo.
Nimejionea mwenyewe kwamba barabara yenu iko na matatizo, na wakati nimetembea na hiyo barabara nikakumbuka neno la Mungu ambayo inasema kuna barabara ngumu sana ile ya kwenda mbinguni. Nikaona hii yenu inakaribiana na hiyo. Ndio. So nimeambiwa inatoka pale daraja chini pale inakuja mpaka hapa namba 17 sijui Masimba, si ndio? Na tayari nimeita mtu ambaye atafanya hiyo barabara, ako hapa.
Hulka hii ikimweka karibu na kuaminika na viongozi wa makanisa, huku wengi wao wakianza kumpigia debe kama chaguo bora katika kuiongoza taifa. Uhusiano huo ulizidi kuimarika hata zaidi alipotangazwa kama rais mteule. Hata hivyo, mwaka wa 2024 mambo yamebadilika.
Wakati huu wote nilikuwa nafikiria serikali hii ni serikali ya Mungu.
Because it's the one we voted for.
Kwa maana ndio tulioichagua.
To our embarrassment.
Lakini kwa aibu yetu.
Those from politically incorrect regions punished because of their political decisions. This is the Kenya we have. This is the Kenya we do not want.
We are soon going to call for a national prayer to call all corrupt people into account, and for those who fail, we will courageously declare a curse upon them, because they are the people that are denying Kenyans what they rightfully deserve by taking more to their own coffers.
Miongoni mwa maswala ambayo viongozi hao wamekuwa wakiinyoshea serikali kidole cha lawama ni utekaji nyara na mauaji ya mara kwa mara, ufisadi na ushuru wa juu zaidi nchini.
When the government fails to fulfill its promises, particularly concerning payments to essential service providers, it harms vulnerable communities. This is the case with NHIF. This culture of lies, unkept promises, and misplaced priorities is unacceptable and needs to be dealt with.
Some who have died or some who have gone missing and cannot be accounted for. We cannot live in a country where human life is treated like the life of a chicken. This is what we are trying to raise. And we shall continue voicing this out, that the lives of people living within the borders of our country are protected as per the Constitution.
And I want to ask all of us, leaders, the clergy, Kenyans, to work together towards a nation that we can all be proud of. And even as we engage in public discourse on matters that are important to the people of Kenya, we must be careful to be factual, lest we become victims of the things we accuse others of doing. I know you know what I mean.
Hata hivyo, kuna viongozi ambao kwa miaka na mikaka wamekuwa wakiikosoa serikali inapokwenda kombo na kuipa shime inapotia fora katika uongozi. Mmoja kati ya viongozi hao ni askofu wa kanisa la ABC Afrika ya Kati, Mashariki, Kusini na Finland, Daktari Timothy Ndambuki.
We call upon the Kenyan people to stay united and continue to hold accountable All those in leadership positions in quest of building a more prosperous region and nation.
Lakini je, ni nini haswa chanzo cha ukakasi kati ya Rais Ruto na viongozi wa kidini? Sasa imebainika kuwa wakati wa kampeni ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2022, Rais Ruto alitia saini mkataba na baadhi ya viongozi wa makanisa ili kumsaidia kuunda serikali. Katika makubaliano hayo ya tarehe 5 mwezi Mei, iwapo Rais Ruto angechaguliwa kama rais, basi kungebuniwa Wizara ya Maadili na Masuala ya Kikristo ambayo ingeongozwa na kiongozi wa kidini. Kanisa lingehusishwa kikamilifu katika masuala muhimu kama vile kubuniwa kwa nafasi za mawaziri, mabalozi na kamati mbalimbali nchini. Aidha, kungetolewa msamaha wa kodi katika vitu vinavyoingizwa nchini na makanisa na kuondolewa kwa malipo ya vyeti vya ndoa na mikutano makanisani. Kwa upande wao, viongozi wa makanisa walikuwa na kibarua cha kusaidia serikali katika kutoa elimu ya uraia, kusaidia katika ushauri na kuandaa siku za maombi nchini.
Rai serikali ikaweze kuhakikisha kwamba IEBC imeundwa kwa haraka ili kwamba wale ambao ni wapiga kura wasiweze kuwa wasikose haki yao ya kupiga kura kwa sababu hakuna taasisi ya kusimamia kura.
Mkataba huo hata hivyo haujatekelezwa hadi kufikia sasa, na pengine ndio mwanzo wa ngoma ya uhasama kati ya kiongozi wa taifa na viongozi wa makanisa. Aidha, mswada uliowasilishwa bungeni na seneta wa Tana River Danson Mungatana wa kudhibiti makanisa ukiwa msumari wa mwisho katika uhusiano uliokuwa umedorora na kufikia kiwango cha kutupiana cheche hadharani.
The life of a bishop is not about honor and respect. It's not about being with the powerful. It is not about being a politician yourself. We leave that to others. It is not about being proud or fixed on money, waiting for the famous brown envelope. It's not about ruling with an iron fist or looking for revenge when you feel hurt in your honor.
Lakini kilele cha uhasama huo ulidhihirika pale ambapo uongozi wa kanisa Katoliki ulisusia mchango wa shilingi milioni 2.8 uliotolewa na Rais Ruto kwa kanisa Katoliki la Soweto eneo la Kayole.
It's not the first time we are doing it. We have ever done it. It's only that it came out explosively and you people brought it clearly in the media as you did this time. But we have ever done it. We have ever done it, yeah. So we shall continue.
Sisi hatutaacha kupeana kanisani. Hata wale wanasema wametosheka, ile wamesema wametosheka hawajarudisha bado.
What we said we have done. It remains on the part of the government to commend what we have not done. And then we know what we have not done so that we do. But we were ready and willing and we returned everything that we are supposed to do.
Hatua hii ikimlazimu Rais Ruto kuandaa misururu ya mikutano na viongozi hao katika ikulu ya Nairobi ili kujaribu kutuliza uhasama huo uliokuwa umeendelea kukithiri. Japo ameonekana kuweka juhudi za kuboresha uhusiano wake na viongozi wa makanisa nchini, iwapo nyoyo za viongozi hao hazitaridhia juhudi hizo, basi Rais William Ruto atasalia solemba mwaka wa 2025 jinsi alivyokuwa mwaka wa 2024. Victor Kayanda, Undugu TV.